Sio mhubiri wa leo, lakini nataka nikupe mwongozo wa maombi ya wiki hii ambao Yesu ametupatia.
Amen. Amina.
Na mwongozo wetu umebeba kichwa kinachosema mbingu zilizo juu yake aliyezaliwa na mwanamke.
Amen.
Mbingu zilizo juu ya kichwa chake yeye aliyezaliwa na mwanamke. Na andiko letu la msingi ni Zaburi ya 50 na mstari wa 4, naomba tusome.
Kitabu cha Zaburi sura ya 50 na mstari wa 4, ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ataziita mbingu zilizo juu
Akaziita mbingu zilizo juu,
na nchi pia awahukumu watu wake.
akaita na nchi pia ili awahukumu watu wake.
Amen.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina.
Mwezi wa 9, nambari 9 kimaandiko ni namba ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina na Yesu akusaidie.
Amina.
Kibibilia katika Agano la Kale iliitwa ni alasiri ama muda wa jua kupunga.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Kuanzia saa 9 ndio muda ambao Mungu alikuwa anashuka katika bustani kukutana na Adamu. Na namba hii imekuwa ni namba ya kihistoria katika maandiko matakatifu.
Amen. Oh yes.
Hata tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, panapo saa 9 unaona ndipo maajabu yanapoanza.
Amen. Amen.
Tusome.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Basi
Basi
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, akimkazia macho. Pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina kitu, sina fedha wala dhahabu, lakini
Lakini
nilicho nacho ndicho nikupacho.
nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 7.
Shetani ameshindwa
Kwa jina la Yesu.
Na ni muhimu sana ukaona mambo ya muhimu yaliyopo katika mistari hii michache ambayo tuliyoisoma.
Amen. Amina.
Kwanza, mtu mmoja ni kiwete toka tumboni mwa mama yake.
Amen.
Manake ulemavu ulianzia tumboni.
Amen.
Maisha ya mwanadamu hayaanzi baada ya kuzaliwa.
Sawa.
Maisha ya mwanadamu yanaanza toka anapotungwa mimba
tumboni. Yes. Yes. Yes.
Ndio maana ilionywa ya kwamba asionekane mwenye kuharibu mimba.
Amen.
Kwa sababu kila anayekuja katika tumbo la mwanamke, Mungu alishamwandikia hatima yake duniani.
Amen, Oho.
Kwa lazima kila mmoja awe mwangalifu kwa namna yoyote ili isitokee kuharibika kwa mimba.
Amen. Amina.
Kwa sababu mimba inaweza ikaharibika, lakini ile roho ambayo Mungu ameishusha kutoka mbinguni ikawa inarandaranda.
Hey. Ndio Amen. Yes.
Na ama ikachukuliwa mateka.
Amen.
Kwa namna moja ama nyingine.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu.
Na hili ni jambo la kwanza, kwamba kiwete huyu ni kiwete tokea tumboni mwa mama yake.
Amen. Amen.
Ndani ya tumbo la mwanamke mtoto anakaa kwa miezi 9.
Amina.
Na huyu kiwete anapata neema ya kukutana na mitume hawa Petro na Yohana.
Amen. Amen.
Katika mlango uitwao Mzuri.
Amina.
Akiwa anaomba sadaka.
Amen.
Akiwa anaomba omba.
Amen.
Manake ulemavu huu ulimsababishia akawa ombaomba, badala ya kufanya kazi ajizalishie, badala ya kujituma apate kwa nguvu zake, kwa sababu ulemavu ulianzia tumboni mwa mama, uliingia mpaka kwenye maisha yake, akawa ni mtu wa kubebwa, ni mtu wa kusaidiwa.
Ndio. Amen. Ndio. Hey. Kabisa. Hey. Ni kweli.
Na kama kwenye maisha yako wewe ni mtu tu ambaye unategemea kusaidiwa, manake wewe una ulemavu kutokea tumboni mwa mama yako, na huo ulemavu leo ndio siku yake ya kutokomeza kwenye maisha ya kwako.
Amen. Amen. Amina.
Kuna ulemavu wa viungo, lakini kuna ulemavu ambao ni wa akili.
Amen. Amen.
Akili zinakosa matunda, zinatiwa giza, zinashindwa kuchanganua na kupata majibu, zinashindwa kukabiliana na changamoto.
Oh yes. Ni kweli. Hey.
Ukiwa na viungo vyote vimekamilika, lakini akili imelemaa, hauna tofauti na mtu aliyekosa mikono na miguu, kwa sababu viungo unavyo, lakini akili ya kujituma hauna.
Sawa. Ndio. Hey. Amen. Hauna.
Yesu Kristo akupe akili katika mambo yote kupitia ibada hii ya leo.
Amina. Amen.
Piga sauti, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Unazo maandiko yanakataa, sema amina.
Amen. Amina.
Yanakataa kutegemea akili zako.
Sawa.
Asema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako.
Hey. Kabisa.
Manake wa kumtegemea ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu Kristo.
Hey.
Kwa nini? Unaweza ukatoka na akili zilizolemaa, na watu wengi waliolemazwa akili, mambo ya shule yamekataa,
Hey. Ndio. Yamekataa. Yes, yes.
elimu ya darasani imekataa.
Imekataa.
Kwa nini? Kwa sababu walipata ulemavu wa akili kutoka matumboni mwa mama zao.
Amen.
Unapopata nafasi ya mwezi kama huu, mwezi ambao ni kumbukizi ya siku zako za kuzaliwa, ambapo uliumbwa miezi 9 katika tumbo la mama yako, ndio wakati wa kumwomba Mungu akupe akili mpya, kwa maana zile ulizotoka nazo hazina matunda.
Ndio. Oho. Amen. Ndio. Amina. Hey.
Na Mungu
Ndio. Hey.
ukimuomba samaki hawezi kukupa nyoka, wala ukimuomba mkate hawezi kukupa jiwe.
Hey. Amina. Ndio. Hey. Ay, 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 ay.
Aombacho mtu ndicho atakachopewa.
Ndio. Amen.
Ombeni nanyi mtapewa.
Oh. Hey.
Mtu aliyepungukiwa na akili na aombe akili.
Amen. Amen.
Aliyepungukiwa na maarifa aombe maarifa.
Ndio. Amina.
Aliyepungukiwa na hekima aombe hekima.
Ndio. Amen.
Aliyepungukiwa na ubunifu aombe ubunifu.
Ndio. Amina.
Aliyepungukiwa na ufahamu na aombe ufahamu.
Ndio. Amina.
Ninaamuru Mungu akupe ufahamu, akupe vyote ndani ya mwezi huu.
Napokea. Ndio. Amina.
Luka juu sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Maandiko yanasema tusizitegemee, tuzitumie akili zetu, lakini tusizitegemee.
Hey.
Amelaaniwa ategemeaye chochote.
Ni kweli.
Kutegemea sanamu, kutegemea watu, kutegemea pesa, kutegemea mali.
Amen. Ndio. Hey. Ndio.
Tunapaswa kumtegemea Mungu.
Amen.
Amelaaniwa amtegemea mwanadamu na moyoni amemwacha nani?
Mungu.
Amemwacha Mungu.
Amen.
Akili hazitegemewi, akili zinatumiwa.
Ndio. Amen.
Na kati ya watu wanaoshauriwa kuishi kwa akili ni wanaume.
Amen. Oh yes.
Asema, enyi waume, ishini na wake zenu kwa nini?
Hey. Akili.
Akili.
Asante Bwana Yesu.
Kwa namna ya kawaida, akili za kawaida wa mama wametuzidi.
Ndio. Hey.
Unacheza na mtu aliyekulea amekutawaza toka ukiwa mdogo, alafu unataka kumdanganya.
Wewe.
Unamdanganya vipi? Mtu kakubeba mimba, unafanya umegeuza tumbo lake kuwa jimu, unaruka sarakasi zote, katulia tu anakucheki tu.
Hey. Hey. Hapo.
Unacheza na mtu ameingia leba, kapambana na utungu mkali ili utoke, na umetoka sasa unataka kufanya jeuri.
Ndio. Aya. Hey.
Huna jeuri yoyote.
Hey. Hapo.
Kaa kwa kutulia.
Wewe, wewe. Hey.
Aina ya akili na mke na mama wote ni kitu hiki
Amen. Oh yes. Amen. Kimoja.
kimoja.
Oh yes.
Mama yako amekuzaa wewe, amekulea.
Amen. Amina.
Mke anakuja kumpokea mama yako majukumu. Alikuwa anakuogesha, anakufulia, anakupikia.
Amen. Ndio.
Sasa anayekuja kupokea yale majukumu ni mke.
Mke.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ndiyo maana mwanamke anazeeka haraka kuliko mwanaume.
Amen.
Naongea uongo, nasema ukweli?
Ni kweli.
Maisha ya mwanamke yana kikomo, miaka 45.
Ndio.
Hapa ndo mchezo yote ya kuzaa na kila kitu.
Hapo.
Ukishavuka 45 kuendelea huku ni kula pension. Hapo mambo ya kuzaa tena hakuna, ni kulea tu,
Hakuna. Ndio.
ni malezi tu.
Amen.
Lakini mwanaume mpaka miaka 90 100 anazalisha, anaweza akaoa na akafanya nini, akazalisha.
Amina. Amen.
Mwanamke yeye umri wake ni miaka kuanzia miaka 18 mpaka miaka mingapi? 45.
Yes.
Hapo ndio ndoa inaweza ikazaa matunda ya kuleta na watoto na kila kitu hapo,
Amen. Yes.
na kila kitu hapo.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine, piga tena amina nyingine ya kutosha.
Amina. Amina.
Na lazima unapotaka kuoa mwanamke, mwanaume umzidi mke hata miaka 10 na kuendelea.
Amen. Ni kweli. Asante Baba kwa neno.
Kwa nini?
Amen.
Hawa watu wana akili na wanapevuka haraka kuliko sisi.
Sana.
Mimi niwaulize wakina mama, kati ya mtoto wa kike na wa kiume nani anawahi kutembea? Kati ya mtoto wa kike na wa kiume nani anawahi kupevuka? Ni wa kike.
Oh yes.
Ndiye anayeanza kuona agano la damu mapema kabla mwana wa kiume hajakomaa akili.
Amen. Amina.
Usicheze na mtu anaiona damu mbichi hivi mapema kabisa.
Wewe.
We mwenyewe kidonda huwezi kukisogelea.
Hey. Yes, yes.
Hawa watu ni watu wa kuheshimu,
Hey.
ni wa kuheshimu na kuogopa.
Ni kweli.
Sisi kuiona damu ni shida,
Shida.
ni uoga.
Hey.
Lakini anafundishwa mwanamke kuiona damu akianzia miaka 8 kuelekea miaka 12,
Amen. Amina.
na ujasiri anaanza kuupata pale wa maisha
Amen.
wa kutokuogopa. Ndio maana maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Amen.
Kwa nini?
Oh yes.
Samahani lakini wanawake, samahani wa akina mama na wa akina dada. Sisi kuiona damu tunaogopa. Ninyi mmeruhusiwa kuiona mapema kwa ajili ya kujengwa na kuimarishwa mapema, kujengewa ujasiri na kuimarishwa.
Amina. Amen. Amen.
Sema amen ya radi.
Amen.
Na sasa ukishaanza kuiona mapema kama hujui Mungu, kuua ni kitu chepesi sana.
Hey. Kabisa kabisa.
Nasema ukweli, nasema uongo?
Ni kweli.
Ndio maana asilimia kubwa kama wamjui Yesu wakaingia kwenye maagano na mashetani, umekwisha.
Amen. Ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Ila wakimjua Yesu, wakajua namna ya kuitumia na damu ya Yesu, wakaijua thamani ya damu ya Yesu, tayari umekomboa kizazi, umekomboa familia, umekomboa taifa, umekomboa ukoo.
Hey. Oho. Amen. Aya. Amen. Ndio. Amen. Amina. Hey. Hey.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Na Mungu awakumbuke wakina mama wote, wanawake wote, na kuwajaza Roho wake Mtakatifu.
Amen. Amina, amina.
Mwanamke akijazwa Roho Mtakatifu, ukoo utakiona cha moto.
Amen.
Ana uwezo wa kuwasha ukoo wote ukawaka moto.
Wewe, wewe. Hey.
Kwa nini Mungu alimtumia mwanamke?
Tafakari.
Alipotaka kulisimamisha kanisa, akamtafuta mwanamke.
Amen. Mwanamke.
Kwa nini wakati Kristo aliteswa akafufuka, aliyekuwa jasiri kwenda kaburini ni nani?
Ndio. Mwanamke.
Wanaume kwa nini hawakwenda?
Hapo.
Wanaogopa damu.
Waoga.
Yesu alichomwa mikuki, alichomwa, alipigwa mijeledi na miba, alikuwa anachuruzika damu masaa yote.
Ndio. Yes, yes.
Na wakati amechukua ile damu anaipandisha kuelekea mbinguni, mtu wa kwanza kukutana naye ni Mariamu Magdalena.
Amen. Mwanamke huyo.
Mariamu Magdalena kuogopa damu akataka kumuao.
Amen.
Yesu asema usiniguse kwa sababu bado sijafika kwa Baba.
Amina.
Manake alikuwa anaipeleka ile damu.
Amen.
Sema amina ya radi upate kubarikiwa.
Amina.
Hakuna mahali, sema amina ya radi, ambapo Yesu aliwahi kulalamika zaidi ya kukutana na mwanamke anayetokwa na damu kwa muda wa miaka 12.
Amen. Amina. Sawa. Amen.
Kwa sababu pale ndipo palipo na agano la uzazi wa mwanamke.
Agano. Yes. Amen.
Ili ujue tumbo la uzazi la mwanamke kama liko hai, kuna agano la damu la kila mwezi.
Amen. Agano. Yes.
Na ile lazima ufahamu kwamba ni agano, sio tu hedhi kama watu wanavyosema.
Amen. Amen.
Lile ni agano la kila nini mwezi la kuona damu,
Mwezi. Amina. Yes.
kwamba Mungu alipokuwa anafanya agano la uzazi alifanya na mwanamke,
Ndio. Eh.
kwamba kila mwezi ataanza kuwa anaiona nini?
Amen.
Damu.
Damu. Asante Baba kwa neno.
Manake chanzo cha nyama na damu ni mwanamke.
Amen. Amina.
Hautaki kuitikia, lazima utakuwa umekamatwa.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Yesu alipokutana naye akalalamika, nani aliyenigusa?
Ndio. Eh. Oh yes.
Wanafunzi wakamwambia, umezungukwa na watu wengi na kila mtu anakugusa, kulikoni umelalamika?
Amen.
Asema, hapana, kuna mtu aliyenigusa, maana nimeona nguvu zimenitoka.
Yes. Amen. Amina.
Yule mama akanyosha mkono asema, Yesu, nakuomba nisamehe.
Amen.
Nilikuwa nikisikia chemichemi ya damu inabubujika ndani yangu isiyo na kikomo, lakini nilipodhamiria moyoni kwamba nikigusa upindo wa vazi lako nitapona, hakika chemichemi ya damu imekauka pale pale,
Oh yes. Amen. Amen. Ndio. Ay, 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 ay.
imekauka pale pale.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kumbe nguvu zilizomtoka Yesu ziliingia kwenda kukausha nini? Damu.
Damu. Yes.
Na mimi naamuru nguvu za Yesu ziingie kwenye maisha yako leo, zikaushe damu zote za maagano zinazosababisha mauti, zinazosababisha maradhi, maradhi ya kudumu.
Amina. Kauka. Ndio. Yes. Ndio.
Ruka juu, sema niko tayari.
Niko tayari.
Piga sauti, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mwanamke akishaijua thamani ya damu, damu ya Yesu Kristo, hauwezi kumchezea.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana palipo Yesu mwanamke yupo, palipo madhabahu mwanamke yupo.
Amen. Oho!
Kwa nini? Akishaijua thamani ya Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika ikatununua na kutukomboa, au mwambii kitu, kwa sababu yeye ndiye aliyeshikilia agano la nini?
Wewe aya. Ndio. Amina. Oho!
La damu.
Amina.
Na mwanamke ni kimvuli cha kanisa, na kanisa ndilo lililopewa dhamana ya kuitumia damu ya Yesu Kristo ili kuwapatanisha wanadamu na Mungu, kupatanisha watu na Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Na heri ya wapatanishi, kwa maana hao ndio watakaoitwa wana wa Mungu.
Ndio. Oho!
Ninaamuru damu ya Yesu ikupatanishe na kila kitu ulichofarakanishwa nacho katika maisha yako.
Amen. Ndio.
Ruka juu, sema njoo.
Njoo.
Sema damu ya Yesu njoo.
Damu ya Yesu njoo.
Na siri iliyo ndani ya damu ya Yesu Ni damu ya upatanisho, ni damu ya ushindi.
Ndio. Eh. Oh, ho. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Ndio. Amen. Amina.
Kanisa duniani linalindwa na damu ya Yesu Kristo.
Hey. Damu ya Yesu.
Bila damu ya Yesu hakuna msamaha.
Hakuna.
Bila damu ya Yesu hakuna utakaso.
Hakuna.
Bila damu ya Yesu hakuna ushindi.
Hakuna.
Damu inenayo mema kupita damu ya Abeli.
Ndio. Amina.
Inua mikono, sema damu ya Yesu nena mema juu ya maisha yangu.
Damu ya Yesu. Nena mema juu ya maisha yangu.
Sema damu ya Yesu nena mema juu ya kizazi changu.
Damu ya Yesu. Nena mema juu ya kizazi changu.
Sema damu ya Yesu nena mema juu ya familia yangu.
Damu ya Yesu. Nena mema juu ya familia yangu.
Inua sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Narudia tena, Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kiwete mwombaji alikutana na Petro na Yohana saa 9, saa ya kusali.
Oh yes. Amen.
Namba 9 ni namba ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa kwanza.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, ni akida wa kikosi kinachoitwa Kiitalia, mtu mtakatifu,
mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
ni mwenye hofu ya Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Na kufanyaje?
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Vizuri sana.
Amen.
Amen.
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Amina.
Ukizungumzia sadaka, manake unazungumzia alikuwa anatoa kwa imani,
Oh yes. Imani.
kwamba ukigusa maisha ya maskini ama mjane ama makanisa ama huduma, manake umemgusa Mungu moja kwa moja.
Amen. Ndio. Hey. Ndio. Amina.
Manake amkumbukaye mnyonge amemkopesha nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuwapa watu sadaka, sadaka anapewa Mungu.
Amen. Hey.
Watu hawapewi sadaka.
Ni kweli. Asante Baba kwa neno.
Watu wanapewa misaada, hawapewi sadaka.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo huyu hofu yake na Mungu, alikuwa mtu wa imani, alimwamini Mungu wa Israeli, na imani yake alikuwa anaingiza kwenye matendo, pamoja na kutoa sadaka zote zilizoamriwa na Mungu, zaka, dhabihu, sadaka,
Hey. Imani. Hey. Amen. Sawa. Eh. Eh. Ndio. Yes, yes.
fungu la 10.
Eh.
Anatoa sadaka zote za shukurani, za ujenzi wa patakatifu pa Mungu.
Zote. Eh. Ndio.
Pamoja na hapo alienda mbali zaidi, akawa amejengwa kiimani, namna ya kuinua watu wenye shida na matatizo mbalimbali kwa kugusa maisha yao.
Sana. Amen. Ah, oh yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Nini kikatokea?
Amen.
Mstari wa 3 ninasoma kwa jina la Yesu. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana.
Ilikuwa saa 10,
Saa 9 ya mchana.
ilikuwa saa 8.
9 ya mchana.
Ni saa ngapi hiyo?
Saa 9 ya mchana hiyo.
Sema saa 9.
Saa 9.
Sema namba 9.
Namba 9.
Akaona waziwazi, sio kwa kificho.
Eh. Ndio.
Leo utamwona Yesu waziwazi katika ibada hii.
Ai. Amina.
Ruka juu, sema Yesu, nataka nikuone waziwazi,
Yesu, nataka nikuone waziwazi na wala sio kwa kificho.
na wala sio kwa kificho. Sema amen ya radi.
Amen.
Mungu huyu wa Israeli ambaye ndiye Mungu wa mwenye enzi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni Mungu ambaye amekuwa akijifunua wazi wazi.
Amen. Oh yes. Sawa. Hey. Wazi.
Sema amen ya radi.
Amen.
Anaweza akatuma malaika ukawaona wazi wazi.
Wazi.
Mwaka huu utayaona matokeo wazi wazi.
Hey. Oh ho. Ho.
Sio tena mambo ya imani kwamba napokea kwa imani, yatatokea waziwazi.
Ndio. Wazi wazi.
Nasema neno litavaa mwili, litakuja, utaliona kwa macho yako.
Ndio. Ayayaya. Ndio.
Ruka juu, sema Yesu, nataka matokeo
Yesu, nataka matokeo ya waziwazi.
ya waziwazi. Sema jidhihirishe.
Jidhihirishe.
Makofi makubwa na vigelegele vya kutosha.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Mbingu zilizo juu ya kichwa chako zikiwa zimefunguliwa, utaona mambo wazi wazi.
Sawa. Wazi.
Zikifungwa, manake na kila kitu kimefungwa.
Ndio. Kimefungwa.
Matukio utakayoyaona waziwazi ni yale yanayotoka kuzimu.
Amen. Oh yes.
Na mimi kuanzia leo, jina lako ninaondoa kwenye kitabu cha mashetani ambao wamekupangia kila mwaka na kila mwezi, kila wiki, kila siku kukuletea matukio ya kuhuzunisha, kukuletea matukio mabaya, kukuletea matukio ya aibu.
Amen. Ay, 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 ay. Ndio. Hey. Ndio. Aibu.
Piga sauti, sema nakataa
Nakataa.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Mbingu, sema amina ya radi, zinafunguka waziwazi saa ngapi?
Amen. Amina. Saa 9.
Saa 9 ya mchana, saa 9 ya usiku.
Oho. Amen. Amen. Oho.
Ndio maana tumesema mbingu zilizo juu yake yeye aliyezaliwa na mwanamke.
Ndio. Amina.
Manake kuna watu mbingu zilifungwa toka matumboni mwa mama zao, wakatoka na ulemavu, wengine wa akili, wengine wa viungo, wengine wamekuja nyota zilishachukuliwa, manake hujakamilika.
Ni kweli. Oh yes. Yes. Amen. Kabisa. Kabisa.
Daudi anamwambia Bwana, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, na habari zangu zote ziliandikwa katika kitabu chako, kwamba mimi nitakuwa nani katika dunia hii.
Amen. Amina. Amen. Oh yes.
Na Mungu alishatangaza mwisho wako mwanzoni kabla hujatoka mbinguni.
Oho. Asante Yesu.
Unajua mwanadamu ana vipande viwili. Kipande cha kwanza ni kipande cha mwili
Amen. Amen.
ambacho ni cha nyama na damu
Amina.
kilichoumbwa kutokea kwenye udongo ama kwenye ardhi.
Amen. Amina.
Kipande cha kwanza, amini, kipande cha pili ni kipande cha roho ambacho kimetoka wapi?
Ndio. Roho
Mbinguni.
mbinguni.
Sema amina.
Amina.
Alivyo yeye wa mbinguni, sisi sote wa mbinguni ndivyo tulivyo.
Oho.
Nguvu zile zile.
Amen.
Nataka nikwambie kitu ambacho ni cha ukweli na Yesu akusaidie.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Watu wasikudharau kwa sababu umezivua enzi ukaja kama mwanadamu duniani.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna wakati utarudishiwa enzi yako.
Amen. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na dunia itaanza kukuona live ulivyo.
Oho.
Hii hali ya mwili na maagano ya kifamilia ambayo yanakukwamisha, unaonekana kama kiumbe dhaifu.
Amen.
Simamishie huyo kiumbe dhaifu.
Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ni ya muda tu, majira yaliyoamriwa na Mungu, dunia yote itajua wewe ni nani.
Muda. Wewe. Ay, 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 ay.
Sema amina ya radi.
Amina.
Tuwasomee Yohana 1 na mstari wa 6.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 6, atasoma kwa jina la Yesu. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu,
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda,
Huyu ndiye aliyekuja kwa ushuhuda,
ili aishuhudie ile nuru,
ili kwamba aishuhudie ile nuru,
wote wapate kuamini kwa yeye.
watu wote wapate kuamini kwa yeye.
Mstari wa 8.
Ndiyo,
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili alishuhudie ile nuru.
hakuwa ile nuru, alikuja ili aishuhudie nini? Nuru.
Nuru. Yes.
Kati ya vitu watu hawawezi kupambana navyo ni yule mtu wako wa ndani.
Amen. Amina.
Yesu anasema msiogope, msiwaogope ambao wamepewa uwezo wa kudili na mambo ya mwili.
Amen. Ndio.
Mambo ya rohoni hawayawezi.
Wewe.
Mwogopeni yule ambaye ana uwezo wa kudili na roho na mwili.
Amina.
Kwa sababu Yesu anajua namna kwa namna ya rohoni hakuna anayekuweza.
Oho.
Na mpaka sasa hivi ninavyozungumza, kwenye familia yenu na ukoo wenu, kitaifa na kimataifa, kwa namna ya rohoni hakuna anayekuweza.
Amen. Aya. Ndio. Wewe.
Toka ulipoamua kuzaliwa mara ya pili, ukakanyaga ngome ya Yesu Kristo, hakuna anayekuweza.
Ndio. Yes. Hakuna. Sijaona majitu
Geukia jirani mwambie nimeshindikana.
Nimeshindikana.
Mwambie kati ya majitu yaliyoshindikana ni pamoja na mimi.
Kati ya majitu yaliyoshindikana Aya.
Umekatazwa mara ngapi kuja ngomeni?
Mara nyingi.
Umeshatungiwa mambo mangapi?
Mengi.
Tena unatukaniwa na madhabahu na kuhani wako kwamba ni Freemason, ni shetani, ni hivi, lakini wewe bado unang'ang'ana tu.
sana, Ay.
Wewe umeshindikana na mimi najua.
Amina.
Na watu kama hawa ndio nilioletwa kwa ajili yao.
Amen.
Sio wale wenye mioyo inayogeyeyuka kama barafu.
Ndio.
Yesu Kristo anataka miamba.
Hey.
Alipokuwa anatafuta mitume, alimwambia Petro, wewe utaitwa Kefa, manake jiwe dogo lililomegwa kwenye jiwe kubwa, lililokataliwa na waashi, mwamba wa kale, Yesu Kristo.
Ndio. Ehe. Jiwe hilo Aya. Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Yesu anataka watu wenye mioyo migumu kama jiwe, ambaye akiamua jambo lake, akiujua ukweli, arudishwi nyuma, hayumbishwi.
Majitu hayo wewe, Ndio. Hey. Ay. Wewe.
Na yeye ameambiwa utaifahamu kweli na kweli itakuweka kuwa huru.
Ndio. Ndio. Huru.
Umeujua ukweli na hautaki kitu kingine.
Amen. Ongeza makofi.
Unacheza na majitu ya mbinguni.
Wewe.
Kuna miamba hapa.
Wewe.
Nyama na damu zina udhaifu, zina unyonge, lakini ndani ni miamba kabisa, ni miamba kamili iliyomeguka kwenye mwamba mkubwa Yesu Kristo, ukapuliziwa kwenye mwili huu, ukawa na pumzi na uhai.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Miamba, Miamba hiyo. Ay. Ndio. Amen. Amina.
Sema amina ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Ongeza amina ili uweze kusaidiwa.
Amina.
Fanyie fujo jirani, mwambie uko na mwamba hapa.
Jirani uko na mwamba hapa.
Mwambie ukisahau jina langu niitwe mwamba wa ngomeni.
Wewe Ay.
Sukume kabisa, mwambie ukisahau jina langu niite mwamba wa ngome ya Yesu Kristo.
Ndio. Mwamba, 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 mwamba. Hey.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Pale mtaani wamekuloga, wamekushindwa saa hii.
Ay.
Kwenye familia na ukoo wanasema umeshindikana.
Ehe.
Tunamkataza kwenda huko kanisani, hataki.
Ndio.
Hataki ni kwa nini? Kwa sababu ameijua kweli.
Kweli hiyo kweli.
Amejua ninyi nyote mliobakia wote ni wana mizimu, wana matambiko.
Ehe. Ndio.
Yeye ndiye amekutana na mwamba ambao ni mwamba wa kale, Yesu Kristo aliye hai.
Ay. Ay. Amen. Amina.
Ruka juu, sema imeshatokea tayari.
Imeshatokea tayari.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo huyu mwamba ambaye aliyetokea mbinguni, sema amina ya radi.
Amen.
Mbingu zilifunguka akashuka. Haukujileta, umeletwa.
Yes.
Haukujizaa, umezaliwa.
Amen.
Hapa juu kuna anga inaitwa mbingu.
Hey. Oho.
Sema amina.
Amina.
Mbingu ya pili ni mbingu hatari sana.
Amen. Hatari.
Upenyi kwa kutoka chini wala upenyi kwa kutoka juu.
Wewe. Oho.
Kama haujakusudiwa na Mungu.
Amen.
Lazima uwe umepewa nguvu za kuanza na za kutoka.
Wewe.
Uwe umepewa nguvu za kuingia na za kutoka.
Amina.
Hawezi kuniitikia sawa sawa kama umeloga.
Amen.
Lazima uwe una nguvu za kuanza na za kumaliza.
Ndio.
Ndio maana Yesu anaitwa Alfa na Omega.
Omega.
Alikuwa na uwezo wa kushuka na uwezo wa kufanya nini?
Ndio.
Wa kupaa.
Oho.
Ndio maana hata walipompeleka makaburini, alikuwa na uwezo wa kuingia makaburini na uwezo wa kufanya nini?
Ndio. Aya.
Wa kutoka.
Amina.
Kulikuwa na uwezo wa kutoa uhai wake na uwezo wa kufanya nini?
Amen. Ndio.
Kuutoa tena.
Amina.
Huwezi kuniitikia kama umekwama mahali.
Amen.
Piga sauti, sema imeeleweka hiyo.
Imeeleweka hiyo.
Kuna watu hapa sio wa mchezo.
Ehe.
Hata uloge na kuloga uwezi.
Miamba hiyo.
Kwa sababu gani?
Amen.
Wana nguvu za kuanza na za
Ay, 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 Amen.
nguvu za kuanza na za kumaliza. Naye wameandikiwa, mimi naam nimemuita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake.
Amen. Ndio. Oho. Ndio. Amen.
Manake ana nguvu za kuingia na za kutoka.
Amina.
Ana baraka za kuingia na za kutoka.
Amen.
Mtabarikiwa mwingiapo, na mnapotaka kutoka pia mtatoka na baraka zenu.
Ndio. Aya. Amina. Oho.
Hautakwama mahali katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina. Hey.
Hapa anga hili la pili linasimamiwa na mtu mmoja anaitwa mkuu
Amen. Anga.
wa ulimwengu.
Amen.
Fatana kuna na Yohana 12 na mstari ule wa 31.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wa 31.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Ehe.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Ndiyo.
Mstari wa 32. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote nje.
Ehe. Ehe.
Na nitawavuta wote kwangu. Aliyenena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Asema mkuu wa ulimwengu huu.
Amen.
Hebu sema ulimwengu huu.
Ulimwengu huu.
Mbingu ziko tatu.
Oh yes.
Mbingu ya mwili, nyama na damu.
Amen. Oh yes.
Mbingu ya roho, mbingu ya nafsi.
Amen. Amen.
Ziko tatu.
Oh yes.
Unaposikia Mungu amekuja na mawingu,
Amen.
sema amina ya radi.
Amina.
Sio mawingu haya, ni mbingu anayoishi na ndani yake.
Amen. Amen. Amina.
Kwa kuwa yeye ni roho.
Amen.
Kule hakuna nyama na damu.
Oh yes.
Mbingu yenye nyama na damu ni hii ambayo tunaonana hapa.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Sasa mbingu zinaweza zikafungwa ama zikafunguliwa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kufatana na Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wake wa 12, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Nawe hutakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Ndio hivyo inavyoandikwa.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12, nasoma, narudia kwa jina la Yesu. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Atakufunulia Bwana hazina yake ambayo ni nzuri, na yenyewe hazina hiyo ni mbingu.
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako
Na hii ni kwa ajili ya kuleta mvua kwa nchi yako kwa wakati wake,
kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako,
na kubarikia kazi yote ya mikono yako.
nawe utakopesha mataifa mengi,
Na wewe utakopesha mataifa mengi,
wala hutakopa wewe.
wala huwezi kukopa wewe. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Atakufunulia Bwana hazina yako nzuri, nayo ni mbingu.
Amen. Amen.
Sema mbingu.
Mbingu.
Manake ulipokuwa unatoka mbinguni wewe kushuka hapa, ulikatisha kwenye mbingu ya pili, ambayo mbingu hiyo ndiyo ambayo iliyokaa mkuu wa ulimwengu huu.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Kwa namna nyingine, kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 9 na ya 10 anaitwa ni mkuu wa Uajemi.
Amen.
Anashikilia anga.
Oh yes.
Kwa hiyo taarifa za kuzaliwa kwa mtoto yoyote ama Mimba kwa mtoto yoyote, hawa ndio wanazibeba na wanajua ni nani amezaliwa awe mkuu na nani amezaliwa awe mtumwa.
Amen. Amen. Oh, yes. Amen.
Na hawa ndio wanajeshi kabisa ambalo la kuvua madaraka ya watu waliozaliwa wawe wakuu.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Na ndio maana makaburini wamelala watu wengi sana ambao bado hawakutimiza ndoto zao ama maono yao, na hawakugundua kusudi la Mungu kwenye maisha yao, wala kulitumikia agano la Mungu kwenye maisha yao.
Oh yes. Amen. Hey. Amina.
Hawakuweza kuyafanya yaliyokuwa ndani ya moyo wa Mungu, kwa sababu walipozaliwa kuna vitu walinyang'anywa wasiwe navyo, kwa sababu hawa wakuu, sema amina.
Ndio. Hey. Kabisa. Amen. Oh yes. Amina.
Maandiko yanasema mkuu wa ulimwengu huu ameshahukumiwa tayari.
Oh.
Kwa hiyo baada ya kuona ameshahukumiwa, anayo vita sana na wale ambao wamepakwa mafuta.
Amen. Amina. Oh yes.
Sema amina sasa uweze kubarikiwa.
Amina.
Yesu anasema 14 Yohana na mstari wa 30.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wake wa 30.
Ehe.
Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
Ehe. Yu aja mkuu wa nini?
wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Ehe. Manake Yesu anawathibitishia kwamba pamoja na kuwafundisha na kuwahubiria, siwezi kuendelea kuzungumza na ninyi mambo mengi, kwa sababu kuna mtu ambaye yeye ndiyo anakaa kwenye hiyo mbingu ya pili, ni mkuu wa ulimwengu huu na yu aja, anakuja.
Amen. Amen. Sawa. Hey. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Lakini akasema hana kitu kwangu.
Amen.
Sura ya 16 na mstari wa 11.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 na mstari wa 11.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kufanya nini?
Kwisha.
Kuhukumiwa. Kwa habari ya hukumu,
Amen. Oh yes.
yule mkuu wa ulimwengu huu ambaye ndiye shetani ameshafanya nini?
Amen. Ndiyo. Ameshahukumiwa.
Ameshahukumiwa. Manake hukumu yake tayari imeshatolewa.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Maana yake ni nini? Wale wanaotaka kutoka kwenye himaya yake ili wanyang'anye mamlaka na kurudishiwa nafasi, sema amina ya radi.
Hey. Sawa. Amen. Amina.
Wakishajitambua na kuomba, manake mkuu wa ulimwengu anakuwa hana kitu tena kwao.
Ndiyo. Amen.
Yesu anajitapa kwamba kwa upande wangu mkuu wa ulimwengu huu ameshahukumiwa na hana tena kitu kwangu.
Kabisa. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Yako maombi ya kumtupa aondoke kwenye himaya yako na kizazi chako kwenye Yohana 12 na mstari wa 31.
Ndio.
Kitabu cha Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 31.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Ipo.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Atafanyaje?
Atatupwa nje.
Kumbe pamoja na hukumu kuwepo, huyu jamaa anatakiwa afanye nini?
Ndiyo. Atupwe nje.
Mtu akihukumiwa mahakamani kwamba anatakiwa kunyongwa au afungwe maisha au afungwe kwa miaka fulani, alafu asikamatwe na kupelekwa gerezani, hiyo hukumu haifanyi nini?
Amen. Sawa. Hey. Amen. Kazi.
Haifanyi kazi.
Yes.
Kwa hiyo hukumu ikishatolewa na hakimu ama jaji, kinachotakiwa ni nini?
Amen. Ndio.
Utekelezaji. Kwa hiyo anasema huyu jamaa yeye kuhukumiwa, mimi tayari nimeshamaliza kazi ya kumhukumu.
Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kilichobaki sasa ni kufanya nini? Kutupwa nje.
Amen.
Sasa si watu wote ambao wanataka kumtupa shetani.
Oh yes.
Kila mmoja, kuna watu katika familia ambao ni uzao wake kabisa, uzao wa nyoka.
Amen. Amen. Ndio.
Kuna watu katika ulimwengu ni uzao wake kabisa.
Kabisa.
Wao wanapenda sana mambo ya ulimwengu huu, wanaendekeza sana mambo ya ulimwengu huu, na wana kauli zao: ponda mali bwana, kufa kwaja.
Ndio. Sana. Amen.
Wao wanaona kula starehe ya dunia hii ndiyo fahari.
Amen. Amina.
Na kwa kuwa mkuu wa ulimwengu alianza kumpima Yesu, akamwambia ni ukitaka kuwa na fahari na dunia hii yoyote na kuwa tajiri, kutaka kuwa yoyote, kufanya chochote, ni kuanguka na kunisujudia, kwa sababu mambo yote mimi yako mikononi mwangu.
Ndio. Hey. Amen. Ndio. Hey. Chochote, Oh yes. Ni kweli.
Akampandisha ndani ya juu ya kinara cha hekalu, awe papa, awe askofu ama huduma aishie duniani.
Oh yes.
Yesu akakataa.
Yes.
Akamuonesha fahari, akampandisha juu ya mlima mrefu, akamuonesha fahari yote na dunia yote.
Amen. Amen.
Asema ukianguka na kunisujudia nitakupatia vyote, kwa sababu viko mikononi mwangu.
Oh yes.
Yesu akakataa.
Kabisa.
Sema amina ya radi.
Amina.
Bado akaendelea kuwa na nini? Na msimamo.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ufahamu kwamba mtu wa kwanza atakayepambana naye ni mkuu wa ulimwengu huu.
Amen.
Na ameshawathibitishia wanafunzi, anawaambia hana kitu kwangu huyu.
Amina. Ndio. Hey.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kuna vitu ambavyo lazima uvipe kipaumbele na vingine ambavyo si vya kuvipa kipaumbele, kwa sababu hata ukijitaabisha kwa namna gani huwezi kupata.
Amen. Oh yes. Kabisa.
Vinakuja kwenye maisha yako kwa namna ya mahusiano yako na Mungu.
Ndio.
Kisha kuwa na mahusiano, asema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa.
Hey. Ndio. Amina.
Sema amina sasa ubarikiwe.
Amina.
Nasema ongeza amina sasa ubarikiwe.
Amina.
Mimi maswala ya kufanikiwa hapa duniani ninayaunga mkono 100%.
Amen. Amina.
Usipofanikiwa utaonekana kama umekuja tu kurandaranda duniani na hauna kitu umekuja kufanya.
Hey.
Ni kama umezaliwa bahati mbaya uje usindikize maisha ya watu wengine.
Kabisa. Hey.
Ndio maana napambana kabla ya kuondoka kwako hapa kurudi ulikotoka, uwe umefanikiwa na umefikisha mzigo uliopewa kutoka mbinguni.
Oho. Amina. Amen. Amina.
Hakuna kitu kipya duniani.
Hey.
Kila utakachokitimiza duniani ni kile ulichoandikiwa na Mungu.
Ndio. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wanaopambana na wewe ni wakuu wa ulimwengu huu.
Hey.
Hawataki ushike nafasi ya ukuu, wanataka uishie kwenye daraja la utumwa.
Kabisa. Ndio.
Piga sauti, sema nakataa.
Nakataa.
Sema mimi sio mtumwa, ninaenda kwenye hatima, na hatima yangu ni ya ukuu.
Mimi sio mtumwa. Ninaenda kwenye hatima, na hatima yangu ni ya ukuu.
Watoto wote waliozaliwa waliokuwa na hatima za ukuu walikuwa na vita kubwa sana.
Amen. Oh yes. Sana.
Wengine walizuiliwa kabisa wasizaliwe.
Ni kweli.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ukisoma maandiko matakatifu kwenye vitabu vitakatifu unaona wazi kuanzia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza, kuanzia sura ile ya kwanza pale, utaona wazi kabisa kwamba anainuka mfalme mmoja kule Misri, anawatangazia na kuwaita madaktari wazalishaji.
Amen. Hey. Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Anawaambia wana wa Israeli ni kizazi chenye nguvu. Hawa watu sio wa kawaida, sio watu wa duniani tu, wana vipande viwili.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Kwanza ni watu wanaotoka mbinguni.
Sawa.
Mungu kule mbinguni anatamba yeye ni Mungu wa Israeli.
Oho.
Manake kabila lote la Wayahudi wa Israeli ni watoto wake.
Amen. Oh yes.
Kwa hiyo wanatoka mbinguni, ni watu waliobarikiwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo wanapozaliwa, mkiwaacha wakakua, kwanza wana kizazi kingi sana, wanazaliana sana, alafu wana nguvu sana.
Amen. Ndio. Sana. Sana. Eh.
Mkiwaacha kwa mtindo huu, itafika kipindi watakuja kuungana na maadui zetu, watatugeuka sisi tuwe watumwa wao na wao wawe wafalme.
Ndio. Eh. Amen. Eh. Eh. Oh yes.
Na hicho ndicho maadui zako wanachokiogopa tu.
Ni kweli.
Wanajua kabisa kupitia taarifa intelijensia ya mbingu ya pili ya hawa wakuu wa ulimwengu, ulipokuwa unashuka kutoka mbinguni walipata taarifa zako.
Amen. Ndio. Eh. Amen. Oho.
Mbingu zote zinajua.
Eh.
Ni kama vile unavyotazama usiku.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukaona vitu kama moto vinashuka ama nyota unaziona kwa kule mbali.
Ni kweli.
Manake wana wa Mungu wanaonekana.
Hey.
Yaani ikitokea kuna kile kitu huwa kinashukaga kama moto hivi usiku, nafikiri kuna watu walishawahi kuona.
Oh yes.
Unakuwa unaona angani, unaona kama kitu kinashuka kama moto, unapita hivi alafu unapotea.
Oh yes.
Majitu yote ya mbinguni yanaposhuka, ishara za wakuu wa ulimwengu huu zinakuwa namna hiyo.
Amen.
Kwa sababu unashuka, unalindwa na moto, unalindwa na moto kila mahali.
Oho. Wewe. Hey.
Kwa hiyo na wao wanajua kabisa hukumu yao ni moto, ni jehanamu ya moto, ziwa la moto.
Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Kwa hiyo kama unataka kuwahukumu wachawi, waganga na washirikina, ita damu ya Yesu Kristo ambaye ni moto ulao.
Amen. Ndio. Ay, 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 Amina.
Moto wa Roho Mtakatifu utashuka, utaanza kutikisa misingi yote ya wachawi, waganga na washirikina.
Aya. Wewe. Amina.
Wanakaa pembeni wakupishe.
Oho.
Ndio maana Yesu Kristo alikuwa mtofauti na watoto wote waliozaliwa.
Amen.
Siku yake ya kuzaliwa alitikisa dunia yote, wachawi wote wakawa wanaona, ikabidi waanze kufuatilia hii nyota iliyoshuka iliyopenya kwenye hili anga ni ya nani?
Oh yes. Wewe. Aya. Hey. Hey. Ya nani?
Na inaonekana imeshuka kwenye maeneo fulani.
Ndio.
Wakafunga safari kuifuatilia, tuchunguze ni nini.
Hey.
Ni mtu kazaliwa?
Oho. Hey.
Ni mfalme?
Hey.
Mbona tuliiona nyota inalindwa?
Wewe.
Mkitaka kumuua mtaweza, ana nguvu.
Amwezi. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Serikali yote ya mbinguni iko upande wake.
Amen. Oho.
Ah, ni raha sana, raha sana, raha sana.
Hey. Hey. Sana. Sana.
Wapendwa, mbingu zinawalinda.
Ayayaya. Hey.
Wazee 24 wanajadili juu yako usiku na mchana.
Hey. Ndio.
Makerubi, maserafi, majeshi yote ya mbinguni, Mikaeli, Rafaeli, wote.
Amen. Ndio. Hey. Ndio. Ndio. Hey.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wa Gabrieli ni watu wanakuzungukia usiku na mchana.
Oho. Wewe.
Sasa wakuu wa ulimwengu huu, wakuu wa ulimwengu huu wanatazama kwa mbali, huyu ni mtu wa aina gani?
Ndio. Hey. Wewe. Ndio.
Mbona mbingu zote ziko upande wake?
Aya.
Mbona mbingu zote ziko upande wake?
Ndio.
Yaani kuna ukikaa tu namna hii unaona Gabrieli huyo ameshuka, amepeleka habari njema.
Hey. Aya. Wewe. Ndio.
Ghafla unaona Mikaeli huyo ameshuka kwenda ameshusha ulinzi.
Hey. Ndio.
Mikaeli huyo ameenda kupigana na wachawi, kaenda kupigana na waganga, kaenda kupigana na washirikina.
Aya. Amen. Ndio. Ndio.
Yaani kuna movement zisizokuwa za kawaida kutoka mbinguni.
Wewe. Yes. Amina.
Wakicheki namna hii wanaona na Roho Mtakatifu yuko upande wako, yuko tayari kukusaidia kwa wakati unapohitaji msaada wa maombi kwa Mungu, unapotaka kufanya vita.
Ghafla. Ndio. Aya. Ndio. Amen. Ndio.
Wanaangalia namna hii, wanasema huyu ni mtu wa aina gani?
Hey. Jitu hilo.
Ni jitu la mbinguni.
Ay, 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 ay.
Kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo, kaa chonjo.
We. Ay, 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 ay.
Wachawi wa ukoo kaeni vizuri, waganga wa ukoo kaeni vizuri, miungu ya ukoo kaeni vizuri.
Ndio. Ndio.
Kuna jitu ndani ya familia linatishia amani anga zote.
Amina. Jitu, jitu, jitu. Ay, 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 ay. Ndio.
Shetani ameshajua muda wowote ameshahukumiwa, atatupwa nje muda wowote.
Wewe. Ya. Ay, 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 ay.
Na mimi nataka kutabiri kwa ajili yako, atupwe nje ndani ya mwezi huu.
Ndio. Amina. Hapana, tia saini, tia saini.
Ruka juu, sema atupwe.
Atupwe.
Shetani yoyote aliyevaa sura za wanadamu, za wa kiume, wa kike, aliyevaa sura ya majeshi, sura ya nyoka, sura ya simba, sura ya chui, sura ya dubu, sura ya fisi, ninaamuru akamatwe, atupwe nje.
Ndio. Ya. Amen. Ndio. Hey. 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 Ndio. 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 Ya. Atupwe, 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 alafu tia saini.
Usiogope.
Wewe ni jitu la mbinguni. Ukiona watu wanakuchukia, hao ni viumbe wengine wazito walioko duniani ambao ni wana wa giza, walishakujua wewe ni nani, wanaogopa ujio wake, kwa sababu imeandikwa amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na wewe kila mahali umeshalijua jina la Mungu wako. Wao wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini wewe unalijua jina la Mungu wako. Unalitamka usiku, unalitamka mchana, unalitamka kwenye giza, unalitamka kwenye nuru. Wamjuao Mungu wao hawatatayarika, hawataogopa, ni majasiri kama simba.
Sijaona majasiri wakichapa chapa chapa. Ongeza, ongeza, ongeza.
Wanajua wazi hawafi leo wala kesho. Ni mpaka special mission waliokuja kufanya duniani ikamilike. Na mimi nasema itakamilika mwezi huu. Nasema mission yako itakamilika mwezi huu. Nasema mission yako itakamilika mwezi huu. Nasema mission yako itakamilika mwezi huu. Ruka juu, sema imeshatokea.
Imeshatokea.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Usicheze na watu ambao majina yao yamechorwa kwenye kiganja cha Mungu.
wewe wewe Majitu hayo wewe. Hey.
Popote wanapokwenda, Ukiwagusa umegusa mboni ya jicho la Mungu.
Amen. Aya.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wapendwa, lazima mfahamu ya kwamba Mungu alitangaza mwanzo wako na mwisho wako kabla haujachukuliwa mimba kwenye tumbo la mama yako.
Amen. Ndio. Oho. Amina.
Ndio maana wakuu wa anga la Uajemi wanaovurugaga utaratibu na kuharibu mimba hawakufanikiwa kuharibu mimba yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Ay, ay, ay,
Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alishatangaza mwanzo wako na mwisho wako.
Hey.
Yeye ayatajaye mambo ambayo hayajakuwepo kana kwamba yameshakuwepo.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Alishatangaza utakuwa nani kabla ya maadui zako kukuhukumu.
Amen. Amina.
Na mimi nasema hukumu zao hazina nafasi.
Oho.
Hukumu inayofanya kazi sasa hivi ni ya mkuu wa ulimwengu huu.
Ndio. Ay, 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 Amen.
Ameshahukumiwa na tunamkamata atupwe.
Atupwe.
Mkuu wa ulimwengu huu aliyekalia kiti chako cha ukuu, aliyekalia nafasi yako ya ukuu, aliyeuza nafasi yako ya ukuu, nataka nikwambie atatupwa leo.
Ndio. Ndio. Atupwe. Atupwe. Atupwe leo.
Aliyefunga biashara, aliyefunga ofisi, anayepambana na karama, anayepambana na vipawa, anayepambana na huduma, Ruka juu, sema akamatwe na kutupwa.
Atupwe. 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 Akamatwe na kutupwa nje.
Piga sauti, sema ashikwe na kutupwa kwa damu ya nani?
Ashikwe na kutupwa. Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu na nuru halisi.
Atupwe nje, atupwe ndani.
Atupwe nje.
Nasema atupwe nje, atupwe ndani.
Atupwe nje.
Narudia, atupwe nje, atupwe ndani.
Atupwe nje huyo.
Piga sauti, sema atatupwa nje.
Atatupwa nje. Oho.
Anatupwa kama kitu cha kukataliwa.
Wewe.
Na alishatupwa tokea mwanzo.
Amen.
Kutoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Na hapa lazima atupwe.
Oho.
Atupwe, aachie njia zako.
Atupwe.
Atupwe, aachie uchumi wako.
Atupwe.
Atupwe, aachie ndoa yako.
Atupwe.
Atupwe, aachie familia yako.
Atupwe.
Ruka juu, sema Yesu akamatwe.
Yesu akamate.
Mkuu wa ulimwengu huu atupwe nje kwa jina lako Yesu.
Mkuu wa ulimwengu huu atupwe nje kwa jina lako Yesu.
Yesu tusaidie.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Nasema muongeze Bwana Yesu makofi.
Amen.
Nasema mchapie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Nasema muongezee Bwana Yesu makofi.
Amina.
Nasema muongezee Bwana Yesu makofi.
Amen.
Nasema muongezee Bwana Yesu makofi.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Yohana sura ile ya 9 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 9 na mstari wake wa kwanza.
Ehe.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndiyo. Huyu ni kipofu toka nini?
Kuzaliwa.
Hey.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi?
Ehe. Rabi, Ndiyo.
Ni yupi aliyetenda dhambi?
Ehe.
Mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu?
Ndiyo.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake,
Ajibu nini? Hakuna aliyetenda dhambi wala wazazi wake,
bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
bali hii ni kazi za Mungu zipate kudhihirishwa ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini usiseme amina ya radi ili uweze kubarikiwa?
Amina. Amina. Amen.
Mwezi huu kwa kuwa umebeba sifa ya kuzaliwa kwa mwanadamu, namba ya ukamilifu ambayo namba 9 inakamilisha karama 9 ambazo karama hizi mwanadamu anaumbwa nazo katika tumbo la mama yake kwa miezi 9.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Sawa sawa na Wagalatia ile sura ya 5 na mstari wake wa 20.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 20.
Ndiyo.
Ibada ya sanamu, uchawi.
Endelea, nenda mstari 22.
Mstari wa 22 nasoma kwa jina la Yesu. Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho ni upendo moja,
furaha,
upendo moja, furaha mbili, amani tatu, uvumilivu nne, utu wema tano, fadhili sita, uaminifu saba, upole nane, kiasi 9.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Haya ndiyo matunda 9 ambayo mtoto anayachukua katika tumbo la mama yake.
Amen.
Na ni muhimu ukafahamu, mtu sio mwili, mtu ni roho.
Oh yes. Amina.
Ingawa katika dunia hii hauwezi kuishi bila mwili.
Amen. Ni kweli.
Katika ulimwengu huu lazima uwe na nini? Na mwili.
Amina.
Na huu mwili ndio unaenda kuvaa.
Amen.
Kwa hiyo roho ilikuwepo siku mama na baba wanakutana, ndio siku ambapo roho inakuja kuvaa nini?
Sawa. Amen.
Mwili.
Amina.
Inatoka, inazaliwa baada ya miezi 9.
Amen. Yes.
Tabia ya mwili.
Amen.
Sema amina ya radhi.
Amina.
Yesu anasema roho hii radhi, lakini mwili ni nini?
Dhaifu.
Ni mdhaifu.
Amen.
Mwili unakuwa dhaifu, na ndio maana una uwezo wa kunyang'anywa vitu vingi.
Amen. Oh yes.
Wanaweza wakachukua nyota yako ukiwa kwenye process ile ya uumbaji wa miezi 9.
Amen. Amen.
Wanaweza wakakufanya ukatoka na mapungufu fulani.
Kabisa kabisa. Yes.
Wana uwezo wa kubadilisha chochote.
Amen.
Kama wewe uliweza kutoka ukiwa mzima, manake ulilindwa na Mungu kutokea tumboni mwa mama yako.
Amen. Ndiyo. Amina.
Na ndivyo maandiko yanavyozungumza kwenye Mathayo 1 na mstari ule wa 18.
Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18 nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ehe. Ndiyo.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Mstari wa 19.
Hapo hapo.
Amen.
Mariamu na Yusufu wa mbari ya Daudi.
Amen.
Sema amina ya radhi.
Amina.
Na hapo kuna somo kubwa sana, kwa sababu Mariamu ndio wa mbari ya Daudi.
Oh yes.
Na katika mila za Kiyahudi, mtoto wa Mwisraeli mwanamke akizaa mtoto, hata kama amezaa na Mtanzania ama amezaa na Mkongo ama amezaa na Marekani, mtoto yule hawi Marekani, anakuwa Mwisraeli.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amina.
Asante Baba.
Anaingia kwenye orodha ya Waisraeli.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Hiyo amina kidogo lazima ungeiongeza ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Sasa tukio la Yusufu na Mariamu kukutana kabla hawajajuana kimwili, walipokuwa kwenye process ya kuchumbiana, mahari, kulipa mahari, kuvalishana pete na matukio mengine mengine ambayo kitchen party, bachelor party, send off, yani kabla hawajafika kwenye level ya kuoana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. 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 Amina. Mimba. Amen. Amen. Amina.
Tafsiri yake ni nini?
Amen. Yes.
Wangesema amezaa kwa uwezo wa roho za miungu ama mizimu, mizimu ya kwao.
Amen. Oh yes.
Lakini Roho wa Mungu alikuwa ameatamia tumbo la yule mama na ile relationship yao, kwamba wataishi maisha ya utakatifu mpaka kipenga cha ndoa kitakapopulizwa wakaanze kwenda kujuana kama mke na mume.
Amen. Oh. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Lakini katikati hapa Mungu anataka azaliwe mtu.
Oh yes.
Na huyo anayezaliwa analindwa na Roho Mtakatifu kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Nini ambacho kimetokea?
Amen.
Kama mtoto anazaliwa, Herode anamtafuta amuue, mamajusi wanamfuatilia, magician.
Oh yes. Amen.
Wale walikuwa waganga, wachawi, wasoma nyota.
Ndio.
Walikuwa wote wanamfuatilia, wenye nguvu za kiroho na za kimwili. Wafalme wale na majeshi yote ya anga na ya nchi kavu.
Ndio.
Usalama wote wa nchi, vyombo vyote vya moto, mabomu, nyuklia, silaha zote kalikali wanazo.
Oh yes.
Wanamtafuta mtoto wa mchanga wamuue.
Hapo. Yes. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Mfalme wa dunia ana nchi nzima kabisa.
Amen.
Anatafuta yuko wapi aliyezaliwa.
Yes. Yes. Yes.
Kristo
Amen.
azaliwa wapi?
Wapi?
Anamuinda naye si kwa nia ya kwenda kumsujudia, anamtafuta amue.
Amen. Oh yes.
Ni baada ya kuzaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Na mamajusi wote wanamfuata wakiwa na nguvu za kichawi.
Amen. Ndio.
Na zote zinafeli.
Amen.
Nini walipokwenda wakamkuta analindwa kwa namna ambayo uchawi haufanyi kazi.
Amen.
Uganga haufanyi kazi.
Ndio.
Ushirikina haufanyi kazi.
Amen.
Na usizani Mungu alifanya kazi nyepesi. Kristo alianza kulindwa akiwa mimbani miezi 9.
Oho.
Sawa sawa na Ufunuo sura ya 12 na mstari wa kwanza. Unaona mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo.
Na tumboni alikuwa ni mjamzito.
Amen.
Ana mimba, ana utungu, anakaribia kuzaa.
Amen. Ndio. Hey.
Sema amen ya raha.
Amen.
Akiwa katika hali hiyo, linaonekana joka kubwa jekundu ambalo limetokea mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa.
Sawa. Jekundu Oh yes.
Ili azaapo wamle nini? Mtoto wake.
Mtoto wake.
Huyu mtoto anatafutwa.
Oh yes.
Na mimi nataka nikwambie, ungekuwa umeshaliwa muda mrefu sana.
Ni kweli.
Kuna roho wa Mungu amekuwa anakulinda.
Oho.
Wanakudanganya ni mizimu ya kwenu, matambiko, sijui bibi sijui walikuwa wanakuchanja, sijui wanakuzindika, sijui wanakufanya nini. Hakuna zindiko lolote la dunia hili linaweza kuzuia mchawi wala mganga wala mshirikina.
Ndio.
Roho wa Mungu ndiye aliyekuwa amekuatamia.
Asante Yesu.
Toka ulipokuwa unatoka mbinguni.
Amen.
Wakitaka kukutenganisha na mwili kwa surua.
Ndio.
Wakitaka kukutenganisha kwa kifaduro.
Hey.
Anasimama asema achukuliwe mtu hapa.
Oho.
Atenganishwe mtu hapa.
Wewe.
Homa zinapanda paka degedege.
Ndio.
Lakini anasema mtaishia kwenye degedege.
Wewe.
Lakini kumaliza hamtafanikiwa.
Ay.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Unalindwa pamoja na mawenge yote ulionayo.
Ndio.
Lakini unalindwa bado.
Asante Bwana Yesu.
Yesu anakulinda, ana mpango na wewe.
Amen.
Yesu anakulinda, ana kusudi na wewe.
Asante Yesu.
Ile kwamba ujue wewe ni nani.
Hey.
Kawaida ya kujisahau.
Amen.
Kuna roho inaitwa jini maiti.
Oh yes.
Ni hatari sana.
Sana.
Na hii ndio inafanya kumbukumbu ya mtu inaweza ikasahaulika duniani kabla ya kufa kwake.
Tusaidie Yesu.
Sema amina ya radi.
Amina.
Hautaki kuniitikia vizuri.
Amina.
Inaweza ikakufanya ukasahau ulikotoka.
Ni kweli.
Ukadhani wewe ni mwili.
Oh, yeah.
Wewe si mwili, wewe ni roho.
Oho.
Huu mwili ni vazi tu ulilovaa, kama hili joo langu ninaenda kulivua baada ya ibada.
Vazi.
Ukinikuta nimepiga t-shirt na jinsi wala utaamini.
Wewe.
Nini kimetokea? Vazi tu ili. Sema amina ya radi.
Amina.
Kinikuta nimepiga suti yangu huwezi kuamini kama ni yule kuhani. Mimi nakutanaga na watu barabarani, asema ni kama nakufananisha hivi. Lakini huku mbona kama umekuwa kama kijana? Kule kwenye huko tunakuonaga kama mzee. Kwa hiyo mimi ni mzee, au sio? Mimi ni mzee. Endeleeni kunitukana hivyo hivyo. Mi bado ni kijana na sizeeki.
Wewe.
Na nitaondoka bado nikiwa na nguvu zangu. Sema amina ya raha.
Amina.
Siondoki nikiwa nimechoka.
Oho.
Nitaondoka na nguvu zangu.
Aya.
Sema amina ili ubarikiwe.
Amina.
Nasema sema amina ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Lakini kitu gani ninachotaka kukwambia, wewe ni roho iliyovaa nini? Mwili.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Wale watu wanaolima wakulima.
Oh, yes.
Ukilima maembe, sema amina ya radi.
Amen.
Kwa embe likisha zaliwa likawa tayari kama tunda kwa ajili ya kuliwa.
Oh, yes. Oh, yes.
Unachokula ni nini? Ni chakula kilichoko ndani.
Amen.
Ile mbegu iliyoko kule ndani hailiki.
Oh, yes. Amen.
Na ile imewekwa ili izae matunda mengine kwa ajili ya vizazi vingine.
Amen. Amen.
Mtu asikuhukumu kwa huu mwili wa nyama na damu.
Amina.
Ulichobeba ndani ndio kikubwa kuliko hiki kinachoonekana kwa nje.
Oho. Hey.
Hata kama umetoka na sura ya babu yako, ya baba yako, ya nani, ya shangazi, ya majirani, hiyo haikuhusu. Unayo sura moja tu ambayo ni sura na mfano wa Mungu.
Ay.
Hii ndio haiwezi kubadilishwa.
Amina.
Wala haiwezi kufananishwa.
Amen.
Kwenye sura ya nyama na damu unaweza kufananishwa hata na majirani.
Hey.
Sema amina.
Amina.
Ila iko sura moja tu ambayo Mungu alisema tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Owe. Aya. Amina.
Kwa hiyo huo mfano wa Mungu ni roho iliyoko ndani yako.
Wewe.
Hiyo sura ya Mungu ni utakatifu ulionao.
Amen. Asante Baba kwa neno.
Kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Ndio.
Sio mfano wa mashetani.
Hey.
Sio mfano wa majini.
Hey.
Sio mfano wa mizimu.
Ndio.
Sio mfano wa miungu.
Ndio.
Yeye ni mtakatifu.
Aya.
Na sisi tuna mfano wake kwa utakatifu.
Wewe. Amina. Hey.
Lakini sura yetu ni ya roho, ambayo ndiyo sura yake Mungu.
Ndio. Wewe.
Ndiyo sura yake Mungu.
Amen.
Ndiyo sura yake Mungu.
Amen.
Sura ya Mungu ni roho.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ni roho.
Hey.
Na sisi ametubarikia kuwa na roho.
Oho.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo unapotembea usitembee kama mwili. Tembea kama roho iliyovaa nini? Mwili.
Amina. Yes.
Na imebeba vitu vingi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Hiyo ndio iliyobeba mbegu zote zinazoleta matokeo katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Amen. Amina.
Unaweza ukapata macho ya rohoni, ukaambukiza na watu wengine wakapata macho ya roho.
Wewe.
Unaweza ukapata masikio ya rohoni ukaambukiza wengine.
Amina.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Unaweza kupata karama za rohoni na ukaambukiza wengine.
Amen.
Unaweza ukapata vipawa vya rohoni na ukaambukiza watu wengine.
Amen.
Zile karama tisa ambazo zilizotamkwa pale, mojawapo wa karama iliyoko pale, utu wema.
Ndio. Amen. Sawa. Utu wema.
Hebu sema utu wema.
Utu wema.
Hebu sema utu wema.
Utu wema.
Hebu mwangalie jirani usoni. Alafu utanijibu mimi ni mtu mwema ama unamwonaje?
Hapo.
Ni mtu mwema ama ni nini? Nani kakwambia? Kakwambia nani?
Hapo.
Kwa sababu mtu umekaa naye hapo toka mmeingia mmesalimiana. Anakula tu karanga, anakunywa tu juisi, tu maji, kashakupa.
Hapana.
Anatoka zake anaenda kantini, anakata mtori nini, kakukaribisha?
Hapana. Yes.
Miongoni mwa zile karama tisa, mojawapo ni utu mwema.
Amen. Utu wema.
Mtu utu.
Yes.
Kuna watu wamevaa nyama, sura za binadamu, lakini ndani hawana utu.
Amen. Utu. Asante Baba kwa neno. Yes.
Hawana utu. Ukiwa na utu utajua mimi ni mwanadamu tu.
Amen.
Nastahili kumwabudu Mungu.
Oh yes.
Nastahili kuwaheshimu watu wote na kuwapenda.
Ni kweli. Amina.
Na kuwapenda.
Amen.
Ndio anasema tunda la Roho ni nini? Ni upendo.
Amen.
Upendo hauhesabu mabaya. Upendo unavumilia yote.
Ndio.
Upendo hauhusudu.
Amen.
Upendo hauangalii mambo ya watu.
Ni kweli.
Hata unene kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama hauna upendo, wewe si kitu.
Kabisa. Ndio. Yes.
Kilichomfanya Mungu atukomboe ni upendo aliokuwa nao juu yetu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa nini?
Amen. Wa pekee.
Wa pekee.
Yes.
Nataka Mungu awaingizie watu wote roho ya utu.
Amen.
Wanaostahili kukupa mkono wa shirika.
Ndio.
Ili waanze kukusaidia mapema.
Amina.
Kabla majira yaliyoamriwa na Mungu hayajafika.
Amen.
Nataka nikwambie kuna watu wamenyang'anywa utu.
Hey.
Utu wema.
Hey.
Wana utu mbaya.
Ndio.
Utu mbaya.
Oh yes.
Akikaa na kufikiria mabaya tu. Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu yeye ni nyama.
Nyama.
Na mawazo anayoyawaza toka ujana wake ni mabaya.
Mabaya,
siku zote za nini? Za maisha yake.
Amen.
Hebu sema mawazo mabaya na yakataa.
Mawazo mabaya na yakataa.
Sema roho ya utu karibu kwenye maisha yako.
Roho ya utu karibu kwenye maisha yangu.
Ukiwa na roho ya utu, utamtanguliza mbele Mungu.
Amen. Ndio.
Na utawatanguliza na wenzako.
Amina.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen. Amina. Asante Baba kwa neno. Ongeza makofi mengi kwa Yesu kama umeelewa.
Unampenda jirani yako kama nini?
Nafsi yangu.
Kama nafsi yako.
Amen.
Unaweza ukakaa na mtu tu hivi ukaona huyu mimi ninavyomwangalia, inawezekana sadaka hana.
Yes. Yes.
Inawezekana hata chakula hana.
Yes.
Inawezekana hata nauli hana.
Yes.
Na ndani Yesu anakusemesha mpe hela akale, mpe nauli huyu. Kwa sababu ukikaa na mtu Roho Mtakatifu anaweza akakwambia mnanyanyuka kutoa sadaka, yeye amekaa tu hana. Mnanyanyuka mnaenda mnakata juisi, mnakata mtori, mnakata hivi, yeye kakaa tu
hapo. Yes, yes, yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sio, na ukiangalia sio mtu amefunga, unamwangalia tu unaona huyu ule utu tu unakuambia ungemsaidia.
Yes. Oh yes.
Sasa we ulivyo kabambe sasa mwenyewe mwenyewe unatafuna karanga ngwanju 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 ngwanju, yuko hapo hapo, unatoa na juisi yako kwenye rambo lako, unapiga hivi, unafunga, unarudisha pale, alafu unatulia kama sio wewe, ngwanju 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 ngwanju.
Yes.
Wewe majirani wako pale na unawaona kabisa wanameza mate, anaangalia hivi, nasikia
Yes. Ongeza.
anameza mate tu, unaona anavyomeza, na kuna lile jicho la kuomba, sema amina, la huruma lile, sema amina.
Yes. Amina. Amen.
Analiangalia hivi juisi yako, nasema wewe, ningekuwa na hela. Unamwangalia tu hivi, unajua huyu macho yake haya anatamani, lakini hana utu.
Yes. Ana. Yes.
Roho Mtakatifu anakusemesha ndani kwa upendo, mpe.
Amen. Yes.
Inatakiwa ufike mahali kudhihirisha upendo wako ni kutoa.
Amen.
Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa nini?
Kutoa. Amen.
Mwanae.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ulimwengu alioupenda Yesu ndio ule tunaoishi.
Amen. Amina.
Akamtoa nani? Mwanae. Alipomtoa mwanae ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele, na kupitia yeye tukombolewe na tuweze kushughulika na mkuu wa ulimwengu huu.
Amen. Amina. Amen.
Asema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi niliushinda na ninyi lazima mtaushinda.
Oho. Amina.
Ninaamuru Yesu akupe nguvu za kushinda ulimwengu, na Yesu akupe nguvu za kuwashinda walimwengu.
Amen. Amina.
Sema amina. Yesu akusaidie.
Amina.
Utu, utu mwema.
Hey. Wema.
Hebu sema utu wema.
Utu wema.
Sema utu wema.
Utu wema.
Dunia inatafuta watu wenye utu wema.
Ndio.
Ikulu inatafuta watu wenye utu wema.
Ni kweli.
Mahakama inatafuta watu wenye utu wema.
Eh.
Bunge linatafuta watu wenye utu wema.
Ndio.
Sekta ya afya inahitaji watu wenye utu.
Eh.
Akikuona unakata roho, atahangaika kwanza arudishe uhai wako, alafu kama kuna madai na vitu vingine vitafuata baadaye.
Amen. Amen.
Sio ile mambo ya kusema lipa kwanza, mtu mpaka anakata roho kwa sababu tu ya kutokuwa hana hela.
Amina. Hapo.
Hapana, utu kwanza.
Yes. Utu.
Walimu mashuleni kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume wanaoandaliwa kuwa wataalamu, kuwa viongozi.
Amen. Ndio. Hey. Ndio. Amen. Ndio.
Kama walimu hawa hawana utu wema, watoto wanaenda kujengwa na tabia za ajabu.
Utu. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Mtoto anasikia, mtoto anafika mahali anataka kukutafuna we mwenyewe baba ama mama.
Yes.
Watu hawana utu.
Yes.
Utu wema.
Amen.
Wawasaidie watoto wetu wawe viongozi wema, wawe wataalamu wema, wawe watu wema, wawe mke mwema, wawe mume mwema.
Ndio. Amen. Ndio. Hey. Ndio. Amina.
Utu mwema ndio unaotengeneza mume mwema.
Amen. Amen.
Utu mwema ndio unaotengeneza mke mwema.
Ndio. Amina.
Baba bora ni mtu mwenye utu wema, ajue namna ya kumchukulia na kumjali mke wake kama anavyomjali mama yake mzazi.
Amen. Utu wema. Ni kweli. Eh. Oh yes.
Ajue namna ya kujali watoto wake na kuwalea kama vile ambavyo Mungu anavyotujali sote.
Amen. Ndio. Amen.
Unahitaji utu wema,
Tusaidie Yesu.
na Mungu atakuinulia mtu mwenye utu wema baada ya ibada hii, na atakushangaza.
Amina. Amen.
Na kama kuna watu waligeuza moyo wako, wakakupa moyo mzito, wakakupa moyo mgumu, wakakutia uzito wa kuiacha imani, kudharau ibada, kuwadharau wapakwa mafuta, leo utakapokula keki ya upako wa ukombozi, Yesu atakomboa siku yako ya kuzaliwa, atakomboa miezi 9 yako tumboni, atakomboa nyota yako, atakomboa karama zako, atakomboa vipawa vyako, na ataukomboa utu wako wema popote unakotumikishwa.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Aya. Aya. Amina. Amen. Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Rekaje usema njoo,
Njoo.
embu jipime.
Amen.
Hivi wewe ndio yule ambaye Yesu alikuleta duniani?
Tafakari.
Mbona alileta mtu mwema? Asema nalikupanda kuwa mzabibu mwema.
Ndio.
Umegeukaje sasa?
Amen.
Umekuwa mzabibu mwitu.
Oh yes.
Umegeukaje?
Amen.
Sema amina ya raha.
Amina.
Wema wa Mungu na fadhili zake zilifunike kanisa lake na watu wake wa kiume na wa kike, lifunike wanangomeni wote, watendewe wema popote wanapokwenda, na wao wawatendee wengine mema.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Utendewe mwema.
Amen.
Mungu anakutendea mema, na wewe una wajibu wa kuwatendea wengine nini?
Amina. Mema.
Kuwatendea wengine mema.
Oh yes.
Yesu akusaidie sana.
Amina.
Ni eneo lipi kwenye maisha yako unahitaji kutendewa mema?
Tafakari. Yes, yes.
Ni eneo gani kwenye maisha yako unahitaji kutenda mema, kutendewa mema?
Ndio. Mema. Oh yes.
Mema.
Popote Yesu alipita,
Amen.
Yes.
alitenda mema.
Oh yes.
Yes.
Pamoja na kuteswa, pamoja na kuumizwa, pamoja na kujeruhiwa na kudharauliwa, bado Yesu alitenda mema.
Ndio. Ndio. Yes. Alitenda.
Wapendwa, kama sio watu wabaya usingefika hapa ulipo.
Alitenda. Ndio. Yes.
Umekosa watu wenye utu
Jesus.
ambao wana moyo wa mnyama,
Jesus.
ndio ambao wanakushambulia.
Jesus.
Unachostahili kupata haupati, umri unakwenda.
Jesus.
Unachostahili kumiliki haumiliki, unachostahili kuwa hauwi.
Ni kweli. Ni kweli.
Heshima uliyotakiwa kuwa nayo umenyang'anywa na watu wasio na wema, watu wabaya,
Haipo. Jesus. Yes.
watu wabaya,
Yes.
watu wabaya,
Wamenyang'anya.
watu wenye chuki, watu wenye wivu, watu wenye husuda, watu wenye hila.
Wamenyang'anya. Wamekunyang'anya. Wamekunyang'anya. Wamekunyang'anya.
Mioyoni mwa watu mna hila nyingi, lakini kusudi la Mungu, shauri la Mungu ndilo litakalosimama, ndilo litakalosimama.
Jesus sana. Oh. Yes. Yesu peke yake. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hapa ulipofika ungekutana na walimu wema, wangetumia vipaji vyao mpaka ufanikiwe kusoma, lakini walikuwa hawajali, wanajali mshahara mwisho wa mwezi.
Ndio. Kabisa. Jesus.
Juzi nimekutana na dada mmoja, amekuja amefanyia operation mara tatu mahali pamoja.
Amen. Amen.
Operation ya kila wakimfanyia operation wanaacha vifaa kwenye mwili wake.
Jesus.
Kidonda kikawa hakiponi, wamerudi kwenda kumpima, wanakuta ndani wameacha chuma na kitambaa.
Jesus.
Hasa unajiuliza, huyu ni daktari ama amelazimishwa ama ni mchawi? Yaani unawezaje kumpasua mtu alafu ukamshona, pamoja na kushona kote unaacha vifaa kwenye mwili?
Huu ni uchawi.
Yes.
Mungu awabariki madaktari wote wema
Amen.
ambao wanafanya kazi kwa wema na moyo mwema.
Amina. Amen.
Sema amina ili Yesu akusaidie.
Amina. Yes.
Lazima tujali maisha ya watu.
Ni kweli.
Lazima tujali shida walizonazo watu na kuwasaidia kwa nia njema.
Amen. Amina. Asante Bwana Yesu.
Hata kama hawana cha kukupa, Mungu atakupa aliyekupa hiyo kazi.
Amen. Amina.
Kama hawana cha kukulipa, Mungu atakulipa mwenyewe.
Ndio. Amen.
Sema amina, ubarikiwe.
Amina.
Wiki hii ni wiki ambayo
Oh, yes. Amen.
tunashughulika na mbingu zilizofunga juu ya maisha yako kuanzia tumboni mwa mama.
Amen. Amen. Oho.
Kuna watu Kristo alipokuwa anazaliwa, mbingu ndizo zilileta taarifa kwa Mariamu.
Amen. Ndio. Amen.
Mbingu zimefunguka, malaika akatokea, asema utachukua mimba.
Amen. Amina.
Inawezekanaje? Roho Mtakatifu atakuja, atakufunika kama kimvuli, na kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Amen. Amen. Amina.
Hata jina lenyewe lilitoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Asema utamuita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao.
Amen. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kabla ya kuzaliwa manabii, mbingu ziliwaletea ufunuo.
Ndio.
Asema bikira atachukua mimba na yeye atazaa mwana, naye ataitwa jina lake Imanueli.
Hey. Mwana. Amen.
Maana yake Mungu pamoja nasi.
Amina.
Na siri ambayo hauijui, na we ni Mungu hapa duniani.
Oho.
Mungu alimfanya Musa akawa Mungu kwa Farao, na Haruni akawa nabii mkalmani.
Amen. Amen. Amina.
Na sisi ambao tuliompokea Yesu tumekuwa wana wa nani?
Ndio.
Wa Mungu.
Asante Yesu.
Mtoto wa simba naye
ni simba.
Watu wasikudharau kwa sababu haujaubeba ule utukufu uliokutoka nao mbinguni.
Hey.
Mungu anapotaka kukuvalisha mwili, anakuondolea kwanza ule utukufu.
Amen. Oho.
Unakuwa tu kama mtu wa kawaida.
Amen.
Ikifika miaka 30 kama ile miaka ya Kristo, hapo sasa ndio shughuli inaanza.
Oh yes. Amen. Wewe.
Mbingu zinafunguka tu baada ya kwenda kubatizwa.
Oho.
Amefikishwa kwenye kubatizwa.
Ndio.
Biblia inasema mbingu zikamfunukia.
Aya.
Wingu jeupe likamshukia.
Wewe.
Sauti ikatoka ndani ya wingu.
Ndio.
Inasema huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye.
Hey. Hey. Amen. Ya.
Watu waliokataa kukusikiliza ndani ya wiki hii, mbingu zitakufungukia na wataanza kukusikiliza.
Amen. Amina.
Wataanza kukusikiliza.
Amina.
Wataanza kukusikiliza.
Amina.
Wataanza kukusikiliza.
Amina.
Wataanza kukusikiliza.
Amen.
Sema amina ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Jambo Yesu anataka kulifanya ndani ya wiki hii na litakushangaza.
Amen. Oh yes.
Uko tayari kushangazwa na Yesu mwenyewe?
Niko tayari.
Utatembea chini ya mbingu zilizofunguka na yale ulionyang'anywa toka tumboni mwa mama yako, wakuu wa anga, wakuu wa giza, wakuu wa ulimwengu,
Oho. Amen. Ndio.